Na naibu mwenyekiti wa kwanza wa chama cha walimu KNUT Stanley Mutai ameaga dunia. Katibu mkuu Collins Oyuu amesema Mutai alifariki alipokuwa akipokea matibabu ya saratani ya ini katika hospitali ya Nairobi. Kifo chake Mutai kimetokea miezi michache tu baada ya kifo cha naibu mwenyekiti wa pili wa chama hicho John Wesonga, ambaye vile vile alifariki baada ya kuugua saratani. Chama cha KNUT kimekitaja kifo chake Mutai kuwa pigo. Mutai ametajwa kuwa kiongozi mkakamavu aliyeheshimika na wote na aliyejitolea kupigania maslahi ya walimu na uhuru wa chama hicho dhidi ya njama zozote kutoka nje.
Today is one of the darkest days of Kenya National Union of Teachers. Stanley Mutai was a kingpin to this great union. We've lost him. Stanley Mutai was a pillar to this great union. Stanley Mutai single-handedly brought back life to a great union that was dead. Mutai is the longest-serving official of Kenya National Union of Teachers, having been elected way back in the 90s as a branch treasurer of Kericho branch. He was a senior official in this union. Mutai was referred to as a dictionary of Kenya National Union of Teachers. If it were not for Mutai, and I think members of the National Steering can attest to this fact, this union would have been buried today. In the National Steering, we refer to Stanley Mutai as the defender, the shield, the kingpin, against all odds, and I want to make reference to the enemies of this union. Mutai kept them away. We are mourning a great man, a great leader.
Na Mola ailaze roho yake Mutai mahali penye wema. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Salia papo hapo.